Okay.
Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya NK Looking for Computer Training, kwa mara nyingine tunakutana na leo somo ni la namna gani unaweza kutengeneza yaliyomo. Yaliyomo ndio nini? Wanaita table of contents ndio nini? Unaweza ukapenda ukaita files kwa watu ambao pia wanajua lugha ya Kiarabu ndio nini? Kweli bado sijaeleza ndio nini. Yaliyomo ni kitu ambacho au ni maelezo ambayo yanakuwa yanatolewa karibu ya mwisho wa kitabu au mwishoni mwa kitabu au mwanzo wa kitabu, kukuonyesha wewe katika kitabu hichi utasoma somo hili na hili na hili na hili, au kuna somo hili na hili na hili na hili. Hii inaitwa yaliyomo. Mimi napoandika kitabu huwa nitaandika kwa kitabu changu labda ni cha namna gani nashusha Windows. Kwa nitaelezea labda somo la mwanzo, utambulisho Windows nini, somo la pili labda nitaongelea labda namna gani unashusha au njia za kushusha Windows. Sasa napokuja kutengeneza yaliyomo mwisho wa kitabu, maana yake naweka ukurasa fulani nimeandika utambulisho wa nini maana Windows, ukurasa fulani nimeandika njia ambazo zinatumika kwenye kushusha Windows. Hii inaitwa yaliyomo. So unafanyaje au unaandaa vipi yaliyomo? Ndio somo letu leo hii. Sisi kama tulivyokuambia, tutakupa njia nyepesi ambazo hatuhitaji kuzungusha ingia kule toka huko, no. Tutakupa njia nyepesi ambayo hautoisahau. Tena nyepesi kama unakunywa maji yake, kama unakunywa maji. Nitaanza kazi, nitafungua program yangu ya Microsoft Word. Usisahau tuna program tumeitengeneza inaitwa Stationary Key ambayo inakusaidia kufungua program za Microsoft Office kwa kupitia keyboard, ambapo kwa mimi hapa nikibonyeza Control Alt W itanifungulia program ya Microsoft Word. Nimefanyaje? Nimetumia program ya Stationary Key. Okay, nimefungua programu yangu hiyo, nitaandika maelezo, labda nitaandika masomo, nitaandika sawa sawa rent, nitaandika neno rent au rent, R-A-N-D, nitaweka mabano. Nikipiga enter ataniletea maelezo, ataniletea paragraph tatu zenye maneno matatu au matano, kitu kama hicho, mistari mitano. Sasa mistari nataka kidogo kiwe kama kitabu kikubwa. Kwa nitaweka kwa mfano ndani nitaandika 10 nikimaanisha kuwa niwekee paragraph 10. Hii ndio nini? Hiyo inaitwa random text. Unaposoma masomo ya ICDL utamkuta mwalimu sometimes analeta maneno kwenye Word yake ili akufundishie katika kupiga mifano. Maneno yale yanaitwa random text, na namna ya kuandika command yake ndio hiyo, andike sawa sawa R N R A N D, alafu andika mabano mawili, alafu weka ndani. Kikawaida ndani haweki kitu, ila unaruhusiwa kuweka namba. Ukiweka namba inamaanisha ni wingi wa paragraph au paragraph unazozihitaji, na kama utaweka koma baada ya namba, nikiweka koma baada ya namba, namba inayokuja hapo mbele inamaanisha idadi ya mistari ninayohitaji katika kila paragraph. Maana yake nikiweka 5 inamaanisha nitashusha kazi yenye paragraph 10, na katika kila paragraph kuna sentensi 5. Hii ni paragraph moja, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unaweza kuniambia mbona umezidi? Kutokana na upangilio wa kazi imelazimika nizidishe mstari mmoja, wao wenyewe wamezidisha. Mimi nimehitaji mistari 1, 2, 3, 4, 5. Haitozidi zaidi ya hapo, kwa sababu kilichozidi hapa ni kutokana pia na setting ya page ya ukurasa wangu ambao mimi nautumia hivi sasa. Maana kama nitaweka mitatu itakuwa mitatu, kama haitofika 10 mistari, maadamu mimi nimeandika 5. Kwa hapo nimeleta paragraph 10 na kuna kila paragraph ina mistari mitano. Nikipunguza ukubwa nikahesabu nitakuta kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ingawa na mbona hujahesabu? No, hii sio paragraph, hii imetimizwa kutokea huku. Ushahidi upo wapi? Unapobonyeza alama hii inamaanisha nionyeshe paragraph zote zilizopigwa katika page yangu. Unaona nilipopigwa hapa sijapiga tena paragraph isipokuwa nilipiga hapa. Nilipiga hapa. Usipate tabu masomo ambayo natupewi. NK Looking for Computer Training, tupo hapa wewe uwe modern professional. Somo la leo ni namna gani natengeneza yaliyomo. Kwa hapa nini cha kufanya? Njia ambayo tumekuambia sisi tutakupa njia nyepesi. Wewe tengeneza vichwa vya habari. Kwa mfano, kichwa cha habari changu cha mwanzo ni under or under insert tab.
Hiyo kichwa cha habari changu cha mwanzo. Usifanye kitu chochote, nitatengeneza cha pili. Kwa mfano, baada ya somo hilo nitakuja kuandika neno you can use these galleries to insert tables. Nafanya hii kama ni kichwa changu cha habari cha pili. Yaani katika yaliomo katika kazi yangu niliongelea mambo hayo, baadaye nitakuja kuandika hii when you create pictures, charts or diagrams they are so stack vitu vyote nataka niweke hapo peke yake. Pap. Hii ni kichwa habari changu cha tatu. Chagua sehemu yote ambazo zina vichwa vya habari vyako, kwa sababu ukiwa unaandika kazi utaweka vichwa vya habari. Mimi hapa natengeneza tu kwa sababu sina vichwa vya habari. Hiki hapa kimejirudia, no I don't want this, sikitaki. Nitakuja labda nifanye kichwa cha habari changu hiki hapa, look up. Nimaliza, nitaweka juu hapa, nitapiga enter, nitaweka kichwa cha habari changu. Umenielewa? Nafanya nini baada ya hapo? Nakuja sasa kutengeneza paragraph. Njia nyepesi ya kutengeneza paragraph ni kwamba select paragraph yako unahitaji, si ndio? Hii njoo hapa, tafuta style katika hii kuanzia hapo kwenda mbele. Chagua kuna hii, kuna hii, kuna hii. Chagua ambayo iko special, maana sisi tutaanza na hii. Chagua hii ambayo ni heading number 1. Tunachagua hapo kuanzia heading number 1 kwenda mbele, maana natakiwa niweke heading. Niweke header mbele yangu, niweke kichwa cha habari ambacho kitafanyaje? Kitaorodhesha kuwa hii ni kichwa cha habari maalum. Kwa nitabonyeza heading, sio hapa. Hapa sio sehemu yake. Hii ni sehemu ya kuchagua aina mwandiko. Kuna dynamo ambao ndani yake kuna space na vitu vingine mbali. Hapa no spaces, maana yake hamna spaces. Fungua hapa AABB, bonyeza okay. Njoo na hapa select vichwa vyako vya habari vyote, bonyeza okay, chagua hiyo heading moja. Okay, yani wewe chagua heading unayoitaka. Unachelewa, mwingine anasema bwana unachelewa kuselect kama hivyo, itachukua muda mrefu. Okay, no problem. Sisi tumeishia hapo. Nipunguza ukubwa, nitabonyeza control. Control inaniruhusu kuselect vitu zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja. Kwa mfano mimi nahitaji iwe nao katika paragraph, nitaselect hii hapa peke yake, nitapiga enter kwanza hapa ili nikate. Nitaselect hii peke yake, nitabonyeza control, nitakuja hapa nitabonyeza tena, itaniselectia mistari miwili pasina kuvuruga mistari mingine. Hata home tab nikitaka na yenyewe iwe kama ni paragraph, na uwezo wa kufanyaje? Wa kuiselect pia kwa kupitia control. Maana mimi na select kisha naweka control, nabonyeza control siachi, kisha nabonyeza sehemu ambazo nahitaji kubonyeza. Nishachagua, nabonyeza heading number 1, maana yake hizo tayari nishaziandaa kuwa nini? Ndio vichwa vyangu vya habari vikuu. Sasa sina haja ya kuhesabu hii peji ngapi, ya tatu, ya nne, no. Kazi yangu au kompyuta yangu au hii program naitumia yenyewe itanihesabia sasa hivi mimi natumia ngapi na katika ngapi. Kwa nikishamaliza nitaenda sehemu ya kuweka paragraph ambayo inakuwa ni page inajitegemea. Nitabonyeza control enter ili kufungua page mpya. Control enter, tunafungua page mpya. Tukitoka hapo tutaanza sasa kutengeneza contents. Vipi natengeneza? Wewe ushatengeneza mpaka pale, usisahau. Kinachohitajika hivi sasa ni kwamba ni kuweka tu. Ndio maana kwamba nakupa njia nyepesi. Kitendo cha kuchagua heading kule katika vichwa vya habari vyako ni sana kutengeneza contents. Sasa naingizaje? Ndio kilichobaki. Kwa mimi nataka niingize yaliyomo, nataka niingize faharas, nataka niingize kitu kinaitwa ima ni maraje au faharas, yote ni moja. Mimi nataka niingize, no, sitaki kuingiza maraje kwa vitu tofauti. Hiyo tofautisha. Kuna maraje na faharas. Maraje ni unaandika vitabu ulivyotumia kwenye uandishi. References, mimi sitaki hizo. Mimi hapa nataka vitu vinavyoitwa faharas. Faharas naandika yaliyomo katika kitabu. Yaani kitabu changu kina hiki na hiki na hiki. Table of contents. Okay, tumekubaliana hapo. Katika lugha ya Kiarabu tumefanya correction kitu kimoja. Tuko sawa? Okay. Nikishatoka hapo nitakuja kwenye kitu kinaitwa reference. Mimi nishakuja sehemu yenye page ambayo nahitaji niweke content yangu, nitakuja kwenye reference. Hapa references. Nikija hapa sitofanya chochote, nitakuja nitabonyeza table of contents. Fungua. Ukifungua hata kuonyesha style nyingi ambazo unazihitaji, kama unataka hii, kama unataka hii, kama unataka hii, chagua unayotaka. Mimi nahitaji hapa, bonyeza pap. Atakuletea maana vitu ambavyo wewe umeviandika au vichwa vya habari ambavyo vipo ndani ya kazi yako. Kama unakumbuka tuliweka in the insert, tuliweka you can use, tuliweka when you create, na tuliweka gallery wakati tunaongeza, na tuliweka look of your document, alafu kuna home tab ambayo ni ya mwisho, kichwa cha habari cha mwisho hiki hapa ambacho hatujakiwekea maelezo. Mwingine ananiambia sasa, mbona inaonekana ndogo au kubwa au nini? Kuza ukubwa kama unavyotaka. Select. Hii ni kazi ya kawaida. Kwa select, kuza kama unavyotaka, nataka iwe na ukubwa kiasi gani. Nataka kubadilisha rangi. Fanya unachokihitaji wewe mwenyewe, hii tena ipo kwenye mikono yako, haituhusu sisi.
Swali lilobaki sasa hivi gumu ni kwamba hivi sasa, kama inatokea kwa mfano inakuja nimeongeza kitu cha habari nyingine, mfano hapa nimeandika tena rand sijui kitu gani, nimeandika rand kama hizi hapo pap pap, nikapiga enter, imeingia rand. Nataka hii rand nichukue maneno, mfano nimechukua maneno haya pap, nimeyakati, nimeweka hapa kwa mfano pap. Nataka hii niweke kichwa cha habari kingine ambacho ni you can easily change. Kwa mfano nitafanya hivi, nitaweka paragraph, nitachagua hapo pap, labda heading hapo pap. Nataka hii iingie katika header, maana yake nimeongeza kitu. Nataka sasa katika content iingie na hii nayo iwepo. What to do au nini ambacho naweza nikakifanya? Kwanza mimi nitaweka content yangu katika sehemu nyingine ambayo katika page inayotegemea. Okay. Tukija hapo utakuta hamna kitu you can easily. Nataka niweke you can easily iingie katika hii. Bonyeza hiyo table yako pap, mwambie update table. Anakuuliza maswali, mwambie update page numbers only or update entire table, mwambie update entire table. Okay. Utakuta kuna kitu kimeongezwa kinaitwa you can easily change. Nini maana table only? Nini pages only? Page number maana yake naongeza tu, nabadilisha mfumo wa namba za page. Huenda hii niliweka hapa, baadaye nilishusha ikawa page ya 3 badala ya 4 ikawa page ya 5 kwa mfano. Kwa hiyo nitakuja nitaambia numbers only. Lakini nataka page yote anifanyie refreshing, mwambie page yote, page yote, update entire table. Table yenyewe nataka nibadilishe mfumo wake, yani nibadilishe vitu vya ndani, aniangalizie vitu vyote ambavyo vipo kwenye page, nini ambacho kimefanyiwa mabadiliko, ili aki update. Kwa update maana yake kuleta maelezo mapya. Unaposikia program yako ifanyia update, maana yake ongezea maelezo ambayo hayapo kwenye program yako unayotumia hivi sasa, elezea au ongezea uwezo ambao haupo. Una swali? Tumeandaa masomo ya ICDL. Najua utajiuliza, mimi napata masomo nataka niyajue mwanzo mwisho. Tumeandaa kozi ya masomo ya ICDL na inaendeshwa hivi sasa, tena ni bure. Tumesema tena ni bure. Unajiungaje? Andika namba yako ya simu kama unataka uende darasani moja kwa moja, au tusubiri hapa hapa. Tumeamua kuleteni moja kwa moja live kutoka darasani, ambapo sisi tunaenda live kupitia program zetu. Fuatilia masomo ambayo yameandikwa tuko live hivi sasa, we are live now. Utakuta kuna picha kubwa imeandikwa live. Ukiona tuko live, basi fuatilia. Tutakuandikia somo nini chini ya mada, chini ya video, utajua tunasoma nini. Ingia fuatilia, utasoma nini kinachoendelea. Pia kwa kupitia masomo haya live unaweza kusoma masomo ambayo sisi tumeyasoma huko nyuma ambayo wewe hujawahi. Somo la mwanzo ambalo tumeanza nayo hivi sasa, sisi tumeanza 0 kwenda 0, tunapanda juu mpaka tukuone upo professional. Kwa tumeanza na somo la Windows, namna gani unacheza na Windows. Windows nini? Vitu kama hivi hapo, operating system, sijui OS ndio kitu gani tunasoma hivi sasa. Tukitoka hapo tutapanda juu mpaka kufika somo hili ambalo naliona hivi sasa. Na hili aliko mbali, baada tu ya kumalizika somo la Windows tutaingia somo hili, na leo tupo katika mhadhara wa pili. Ratiba yetu ni kila siku ya Jumatano na Alhamisi, na inakuwa ni saa 3 kamili usiku. Unatafuta mwalimu wa private, unasoma na kuchanganya, ongea na mwalimu. Comment hapo chini kama mimi nahitaji mwalimu wa private, au andika namba yako, tunapoisajili tuambie bwana, mimi nilikuwa nahitaji mwalimu wa private. NK looking for computer training, be more than a professional.